Shikamoo mama.
Sitaki shikamo yako. Muone kwanza. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani kwanza? Ni mtu gani asiyesikia?
Mama, si nikusalimie kwanza mama.
Sitaki salamu yako. Hivi ni mwanaume wa aina gani asiyosikia? Eh? Ni mtu wa aina gani? Wewe ni mbuyu unaotoa matunda kwa muda, sasa hapa kwangu. Sasa hapa kwangu utabadili mbegu.
Sasa mama. Mama, tutaishi hivi mpaka lini mama?
Sikiliza nikwambie. Nahitaji mwanangu umpatie kazi na mimi pia.
Ni sawa mama. Uelewa.
Muone kwanza.
Hata hivyo nimeomba mkopo mama.
Kila siku mkopo, kila siku mkopo. Sasa naona humu ndani patachimbika. Mwanangu ni vyombo? Ni ndizi huyo umemfundika?
Hapana mama.
Hivi una akili wewe? Una akili na kuuliza? Muone kwanza.
Haina shida mama.
Nakupa siku 2. Nahitaji niwe kazini na mwanangu awe kazini. Muone kwanza.
Sawa mama. Hamna shida mama, nimekuelewa kabisa. Nimekuelewa mama.
Hivi Amos kakaangu, eti umeelewa? Umeelewa nini? Unapewa maelezo, maelekezo au ni maigizo?
Dada sikia, ni mama mkwe huyu.
Hata kama ni mama mkwe.
We. Unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe?
Mama mkwe.
Unaongea nini kwanza wewe? Unaingiliaje familia ya kakaako?
Dada. Dada, dada.
Haya mambo ya kuhusu.
We, sikilize, nisikilize kakaangu.
Dada. Mama mkwe huyu.
Hayo mambo yananihusu kwa sababu huyu ni kakaangu. Eti familia ya kakaangu. Kwa hiyo wewe hapa unafanya nini? Unasikia? Anayepashwa kuongea haya maneno ni mke wake, sio wewe.
Hey, mimi nina haki ya kuongea hayo maneno kwa sababu anamuoa mtoto wangu.
Ndio mama.
Kwa hiyo nina haki ya kuongea chochote ninavyojisikia.
Kwa hiyo mama, hapa umeolewa wewe, ameolewa mwanao, ndio uje kuleta masharti yako.
Sasa sikiliza sasa wewe.
Hii ni familia ya kakaako.
Mama mkwe, mama mkwe.
Muone kwanza.
Hata kama ni mama mkwe, sasa umelitibua. Humu ndani hapata kalika patachimbika. Umelitibua humu ndani patakuwa pakaliki. Ama zangu ama zako.
Nakwambia siondoki na patachimbika.
Dada.
Hey!
Muone kwanza.
Mama samani mama. Mama samani mama.
Muone kwanza.